Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole pamoja na Zari Boss Lady na mtoto wa Zari Boss Lady ambaye ni wa kwanza Pinto. Unaona bwana Juma Lokole, by the way hii video nishagawahi kuwaletea ya mtoto wa Zari Boss Lady. Zari alikuwa akimrekodi na nini, walikuwa mle ndani maeneo ya ndani nyakati kama za usiku usiku fulani hivi. So akawa anamrekodi mtoto amepanda hewani kifua kama chote. Yes, na Juma Lokole bwana, hiyo video amekuja na kuiposti tena, alafu na kuja hapa na kuandika ujumbe ambapo anasema kwamba Zari na mwanaye wa kwanza, ila Zari anajua kulea sana watoto. Sasa muangalie Mwajuma binti wa Kigogo, ana mtoto mmoja lakini kachakaa na kapauka kwelikweli. So hapa manake anawachamba wale ambao unakuta wana watoto wadogo alafu hata unakuta ni mtoto mmoja, lakini ndo hivyo Juma Lokole anakuambia unakuta wamechoka wamechakaa kwelikweli. Yakaja akasema sasa kwa nini anatembea na vibenteni wakati ashakuwa mtu mzima? Yakaja akasema aliyekwambia kuwa sheria ya umri kwenye mapenzi ni nani? Kuna sheria ya umri kwenye mapenzi ni nani? Anasema kwamba ungemwambia hivyo mke wa Mtume Muhammad. Yakaja akasema kwamba kuna sheria kumbe ya umri kwenye mapenzi na hamsebi. Vipi kuhusu Mtume Muhammad? Maana Zari Boss Lady ni Muislamu. Yakaja akasema nilikuwa naikubali sana Zari Mondi, toka Zari aanze kudeti na vitoto vidogo amepoteza mvuto, simfuatilii tena. Pia toka apunguze mafuta kwenye miguu yake, yani sijawahi hata kumuelewa, sijui kawaje. Pu. Hawa ni timu Zari Mondi hawa. Ndio kitu ambacho aliweza kukizungumza Zari Boss Lady. Zari Boss aliweza kusema kwamba kuna wale watu ambao wanajiita Zari Mondi, wale ndo wanaoumia kwa sababu wao wanatamani mimi niweze kurudiana na Diamond Platnumz, kitu ambacho hakitawahi kuja kutokea tena. Huyu akaja akasema pia kwamba usipomkubali itampunguzia nini? Yakaja akasema unaleta udini kwa vile chuki ya roho, kwamba umeleta udini kwa vile chuki ya roho ulionayo. Una ushahidi kama mtume alioa mke mdogo sana? Anasema kwamba kama upo leta. Yakaja akasema kwamba alioa mke mkubwa kuliko miaka kumliko miaka mingi tu. Anasema kwamba ndio maana nimeuliza. Anasema vipi kuhusiana na Mtume Muhammad? Okay. Yakaja akasema sasa huyu analingana na bwana wake jamani. Kwamba sasa mbona huyu analingana na bwana wake jamani? Yakaja akasema huyu hajafika hata miaka 24, wanalingana vipi na Shakibu? Yakaja akasema Shakibu ana miaka 21. Yakaja akasema wewe naibu, punguza uongo. Shakibu amefika mpaka chuo, ina maana alianza shule na mwaka mmoja, watu wengine bwana. Yakaja akasema mradi hajamzaa yeye. Anasema kwamba hiyo haisumbui. Kwamba Zari Boss Lady hata kama date na Shakibu ambaye anaonekana labda umri wake namna gani vipi, huyu hapa anasema kwamba ili mradi tu hajamzaa yeye, basi hiyo haisumbui hata. Huyu akaja akasema kwamba huna lolote hapo, kwamba huna lolote hapo. Hasa kwamba ushamtamani huyo mtoto wa watu Juma Lokole. Haya bwana, huyu akaja akasema kwamba sasa yeye kila kukicha anafanya surgery. Sisi hatuna pesa hizo. Ndio maana unamuona anazidi kupendeza tu. Okay. So huyu hapa anamjibu Juma Lokole baada ya Juma Lokole kusema kwamba unakuta wengine Mwajuma ndara ndefu ana mtoto mmoja lakini ameshazeeka kwelikweli. Zari Boss Lady ana vijana wakubwa kama hao lakini bado anaonekana kigori. So huyu hapa anasema ni kwa sababu anafanya surgery kila kukicha, kitu ambacho yeye huyu hapa anasema kitu ambacho yeye pesa hizo hana. Yakaja akasema wacha tu niwe mkwe. Wacha tu niwe mkwe wake Zari Boss Lady, ndo mambo yangu haya. Yakaja akasema kwamba mtoto wa Mwajuma hajachakaa jamani.
Mbona unaongea, mbona unanongwa we kaka? Yakaja akasema kwamba Zari amfiche tu, maana Juma Lokole kasha msifia imeisha. Kwa sababu kama mtoto anafanana na babake wa kambo. Yakaja akasema pia kwamba ashatamani watoto wa watu Juma Lokole. Pia akaja akasema kwamba tofautisha malezi ya mtu mwenye pesa na mtu asiyekuwa na pesa Juma Lokole. Naona bwana kwamba malezi ya mtu mwenye pesa siku zote anakuwaga ni malezi fulani hivi, watoto wanakuwa katika afya njema, wanakuwa wako safi na nini. So hapa anasema kwamba ni tofauti na watu ambao hawana pesa. Kama hauna pesa kidogo, mambo yanakuwa ni taflan, mambo yanakuwa sio shwari. Huyu akaja akasema kwamba sasa huyu na Shakibu si wapo sawa tu jamani. Akaja akasema kwamba linafaa kwa matumizi yetu ya usiku. Anajiita Catherine Adam. Akaja akasema Juma tuache bwana. Akaja akasema Juma binti wa Kigogo. Huyu akaja akasema kwamba mimi hapa nina watoto wanne, mbona sijapauka? Akaja akasema anasemaje huyo? Anasema kwamba huna lolote Juma Lokole, ushamtamani. Kwa sababu kwamba sasa kwamba sasa huyu jamaa anatakiwa amle Zuchu ili mambo yakae upwagala. Jamani. Yakaja akasema halafu Zailisa anahangaika na Haji Manara kweli. Anasema kwamba hela filauni. Anasema kwamba unaweza penda mwanaume ambaye hukutarajia utakuwa naye katika maisha yako. Mwingine pia akaja akasema kwamba Juma basi utatamani Zanzibar Swedi akuozeshe. Haya bwana, Juma Lokole wanamchambaga kweli. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Wewe sijui una maoni gani? Niwekee comment yako hapo chini sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe ufanye kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tuko tunapita nazo daily.